Moja ya vitu ambavyo Watanzania wengi walikuwa wanafikiria kitakuja kutokea katika uteuzi ambao waliofanya mama, watu waliamini kwamba Steve Nyerere kuna sehemu kidogo ataweza kuipata, na walikuwa na imani kubwa kwamba utaweza kupata hata UDC, lakini imekuwa kimya. Nini neno lako katika uteuzi wa mama na wale ambao wameoteua hususan Chopa ambao ulikuwa naye kwenye tasnia na ulikuwa naye karibu?
Kwanza wale wote waliochaguliwa, mimi kusingekuwa na wasanii ningelalamika. Sasa kuna wasanii nalalamika nini? Hizi ni karata, unaweza ukalamba dume, unaweza ukalamba jokeri, unaweza ukalamba, hizi ni karata tu. Lakini nataka niseme kwamba wale waliochaguliwa wote ni wazuri, wana sifa, wana uwezo na wana kila sababu. Ilani yangu wakamsaidie mama kazi, wasifanye kazi kwa miamko, wafanye kazi kama watendaji, wasikae ofisini, wahakikishe wanaenda kutoa huduma kwenye wilaya. Wale ni wazuri. Najua Watanzania wengi kila nyanja walikuwa wanalalamika, kwani Nyerere, kwani Nyerere, kwani Nyerere? Muda bado, kila zama na zama zake. Kuwa na subra kitu kizuri sana. Na mimi nasema tu kwamba nawaomba vijana wenzangu, nawaomba, niko chini ya miguu yao, nawaomba wasanii wenzangu wamsapoti Mama Samia Hassan Suluhu kwa kazi yote, na sio mama, tuitoe lile neno mama, nimelisema juzi. Wamsapoti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Hassan Suluhu, lakini kikubwa tuwasapoti na wakuu wa wilaya waliochaguliwa.
Steve ni mmoja kati ambao unapenda sana, unapendelea kuwepo katika social networks, unafuatilia mambo mengi sana. Hivi karibuni tulikuwa na mshiriki ambaye alienda kutuwakilisha taifa Tanzania, Diamond Platnumz, katika tuzo kubwa duniani BET. Wakati anaenda kulikuwa na maneno, na wakati amekosa tuzo maneno bado yanaendelea. Nini neno lako kwa Diamond Platnumz? Nini neno lako kwa Watanzania juu ya swala hili ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii?
Toka tumepata uhuru hatujawahi kukanyaga pale. Diamond kakanyaga. Kuna watu likalili hili, kuna watu watafikishwa mahakamani kwa dhiaka hii. Asante. Haji Manara ajiandae kulala na mablangeti 60. Sisi ni timu ya wananchi. Usisikize maneno ya Haji Manara. Haji Manara ni kama mi mdogo wangu. Napomzungumzia Haji ni kama mwendawazimu aliotoka ICU akaambiwa umepona, anaongea ongea tu.
Sema mnapata hope kwa sababu Manji karudi.
Manji kama yai?
Manji karudi.
Si hatuna Manji peke yake. Si tukitaja matajiri waliokuwa Yanga, wewe mwenyewe utazimia. Tunao 64 au watatu tu.
Asante.
Hakuna wasiwasi tena. Ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.